Baada ya Mwijaku kutangaza kuwa yeye atamchangia Harmonize kwenye kulipia wanasheria, kwa maana ya kuwalipa wanasheria pesa ili wasimamie suala lake la mirabaha, basi anasema amepata simu nyingi sana kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wao pia wanataka kuchangia pesa kwa ajili ya ishu ya Harmonize, kutokana na kwamba wote wanataka haki itendeke kwa Harmonize. Huyo ni Mwijaku bana, akaandika kupitia ukurasa wake wa Twitter na amesema kwamba anaendelea kufanya mawasiliano na timu ya Konde Gang au niseme Konde Music Worldwide kwa ajili ya kuwasilisha mchango wake. Karibu sana, hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry mwenzako. Niko hapa kukupa story kama ambavyo nilikuletea ile ya kwanza, wacha tumalize na hii ambayo Mwijaku amekuja kutuambia kupitia ukurasa wake wa Twitter kama nilivyokuambia. Anasema nimefurahi kuona idadi kubwa ya wasanii na wadau wa muziki wamenipigia na kuni DM kuomba kuchangia gharama za wanasheria watakaosimamia haki ya Harmonize isipotee. Sasa hivi kaamua amtagi hapa. Anasema pinga dhulma popote ulipo. Asanteni. Yes, alafu kwenye slide ya, I mean kwenye sehemu ya pili ameweka picha yake na Harmonize. Na hapa chini ameendelea kwa kuandika, anafanya mawasiliano na boss Jembe ni Jembe kunipa utaratibu wa kuchangia au ataniruhusu nikae nayo mimi? Wewe Mwijaku, wewe unaleta janja janja wewe, ukae na pesa ya watu. Rudisha pesa ya watu wewe, usilete janja janja. Kuna mtu anasema mkataba ushaisha Wasafi, na anasema mkataba ushaisha Wasafi, kwa hiyo wampe pesa yake. Alafu kuna huyu anaitwa Kaidailo anasema kushindana na Diamond ni kupoteza muda. Okay. Huyu anaitwa 3620 Beatlis anasema acha shobo kaka. Lo. Alafu kuna mtu anaitwa Mtaukama, yeye anasema mwanasheria mmoja tu anatosha kuwanyoosha, naye ni Peter Kibatala. Kamaliza hivyo. Kila mtu na opinions zake, lakini ndio hivyo. Mwijaku anasema amepata wadau mbalimbali wa muziki na wasanii, though hajawataja na nafikiri ni kwa uzuri, hata sijui kama kawapata kweli, lakini Mwijaku tunamjua kula yake iko mdomoni, sijui anatafuta kula mzee baba au kweli kawapata, lakini ndio hivyo. Anasema yuko kupinga dhulma na hataki haki ya Harmonize ipotee, hivyo amepata wadau mbalimbali na anawasiliana na Jembe ni Jembe kujua ni kwa namna gani atafikisha mchango wake. Lakini pia lakini kuna mtu kaandika comment ndefu sana sana, yani siwezi kupita nayo. Lakini pia anasema ataruhusiwa akae nazo, Mwijaku akae na hela. Natamani kuiona comment ya Jembe ni Jembe lakini sioni. Ndio hivyo, Mwijaku yuko na movement hiyo ya pinga dhulma popote ulipo. Ndio hivyo. Issue ya Harmonize imemfikia Mwijaku. Lakini huyu Mwijaku alikuwa anasema jana Mwijaku anakaa upande wa WCB, sasa hivi anaonekana yuko upande wa Harmonize tena. Kula ya Mwijaku iko mdomoni. Mwijaku, Mwijaku. Bana, Mwijaku ndo huyo. Anasema ana fees za wanasheria ambao watasimamia haki ya Harmonize itendeke. Unaungana naye? MDM kule. MDM weka mchango wako. Sijui. Bana, mimi sijui bana. Hivyo mimi naondoka. Dondosha comment yako kama unaungana na Mwijaku kwenye hiyo movement au unahisi Mwijaku anatupiga changa eti hela ibaki kwake, anatupiga changa au tumwache aendelee na movement yake. Dondosha comment. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Just like that. Yes, that's my name. Bye.